Mshikaji alipanda kwenye daladala akawa anasikiza mziki. Breki kaminywa ghafla akadondokea kwa huyu mrembo. Wakaangaliana kwa sekunde kadhaa. Baadaye dogo akainuka haraka haraka. Akapiga kichwa kwenye keria. Demu akaanza kucheka kichizi. Jinsi jamaa alivyojishika kichwa chake ilimfanya demu aendelee kucheka zaidi, baadaye akakaza. Mshikaji akaendelea kusikiza nyimbo za Mbosso. Siku moja Leila akiwa anatoka kazini kuelekea nyumbani kwake, mpira wa basketball ulidunda kwenye dimbwi ukamrushia maji machafu. Leila akajifuta tope kwenye miguu kwa kono lake la kulia. Akaukamata ule mpira kwa hasira. Leila ana miaka 30 tu, lakini hawa madogo walikuwa wanamuita shangazi. Leila akautupa mpira mbali kwa hasira. Akaendelea na safari ya kuelekea nyumbani kwake. Madogo hawakumfanya kitu chochote kile kwa sababu walikuwa na uwai mpira wao. Kesho yake usiku wale madogo walikutana na Leila tena. "Ulijifanya mjanja jana ukatupotezea mpira wetu." Leila akajifanya wafahamu, akawapita kama hawajui. Madogo akaanza kumfuata nyuma huku anamtukana. Leila akaanza kukimbia, wakamkimbiza. Leila akakuta anakoenda hakuna njia. "Msiniguse, mimi ni mwanasheria, nitawafunga." Madogo alikuwa amepinda, hawakujali kama udada ni mwanasheria au la. Kuna mwamba alikuwa anashuka kwenye ngazi. "We anko, tuliokutana juzi kwenye daladala ukaniangukia, naomba nisaidie." Mshikaji akakaa kwenye ngazi kwa dharau. Jamaa akaanza kumpa dada masharti atakayomfanya aweze kumsaidia. Hawa madogo watatu wakamaindi kichizi, ili wanataka kumwashia moto Leila. Jamaa akasimama akapiga makofi mara tatu. Madogo alimwangalia mwamba kwa ukaribu akaogopa. Mshikaji anaitwa Ethan, ana mkanda mweusi kwenye masuala ya kung fu. "Tusamee bro, hatukujua kama unamfahamu huyu dada." Ili wanataka kuondoka, Ethan akanyanyua mguu. "Piteni chini ya mguu wangu. Tukipita tutatusamee bro." Madogo akapita chini ya mguu kwa kutetemeka. Leila alishangaa sana kuona jamaa mzembe mzembe kama huyu ni mtaalamu wa masuala ya kung fu. Ethan akamsindikiza Leila hadi nyumbani kwake. Njiani wakawa wanapiga story mbili tatu. Walipofika hapa, Ethan akamwambia Leila, "Panda ngazi haraka haraka uingie kwako." "Anko, karibu kwangu nikupikie, naishi peke yangu." Je, kitoto cha 2000 Ethan kitaanzisha mahusiano na mshangazi Leila mwenye miaka 30? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story ya dogo ambaye aliamua liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya.